Mwanamichezo, huu ni muda wa kulindima. Kama tu wewe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata video zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Katika hengo ya kulindima hii leo tutaangalia maisha ya Lionel Messi. Huyu ni mchezaji mkubwa sana duniani. Leo tunakupeleka kwenye hadithi isiyo ya kawaida, hadithi ya kijana aliyekulia katika mtaa wa Rosario, Argentina. Mtoto mdogo aliyezaliwa mwaka 1987 aliyependa mpira kuliko kitu kingine chochote duniani. Lionel Andres Messi, jina ambalo limekuwa ishara ya kipaji, uvumilivu na ushindi. Wakati watoto wenzake wakiota kuwa madaktari au marubani, Messi aliota kuvaa jezi ya mpira na kuwa mchezaji bora duniani. Lakini akiwa na miaka 14 tu, ndoto yake ilitishia kufutika. Madaktari walimwambia Lionel Messi kwamba ana tatizo la ukuaji wa mwili, mwili wake haukuwa kama watoto wengine. Bila matibabu ya homoni maalumu angekuwa mfupi mno kucheza mpira wa ushindani. Lakini familia yake maskini na yenye upendo ilikubali kupigana. Wazazi wake walijitahidi kwa kila njia kupata pesa za matibabu, lakini gharama ilikuwa kubwa sana. Hapo ndipo klabu moja kutoka Hispania, FC Barcelona, iliposikia juu ya kipaji cha ajabu kutoka kwake. Walimwalika Lionel Messi kwa majaribio, na katika uwanja mdogo wa mazoezi Lionel Messi aliwaonyesha makocha wote kwamba ana kitu cha kipekee, kitu ambacho hakikuweza kununuliwa, kipaji cha ajabu. Barcelona walikubali kumlipa matibabu yote ya hapo hapo. Ndoto ilianza kutimia. Miaka ilipita, Lionel Messi alikuwa, lakini si tu kwa kimo, bali kwa uwezo. Akawa mchezaji ambaye kila mtu alimtazama kwa mshangao. Akiwa na umri wa miaka 17 tu, aliingia uwanjani kwa mara ya kwanza kama mchezaji wa kikosi cha wakubwa wa Barcelona, na pale alianza kuandika historia ambayo duniani haijasahaulika. Baada ya hapo Lionel Messi hakusimama tena. Ameshinda Ballon d'Or mara nyingi kuliko mchezaji yoyote. Ameshinda makombe ya ligi ya mabingwa Ulaya, La Liga na kombe la dunia la klabu. Lakini si tu kombe aliloshinda, ni vile alivyobadilisha mchezo. Kila mpira alopiga, kila goli alilifunga, na pia isiache tu kwa magoli ambayo alikuwa anafunga. Kumbuka Lionel Messi ana assist nyingi sana kiuchezaji. Kuwa mashabiki wa timu pinzani walimkubali sana Lionel Messi kwa unyenyekevu na heshima ambayo Lionel Messi alikuwa akizalisha mbele yao. Na kisha katika kilele cha ndoto mwaka 2022 alinyanyua kombe. Lilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu zaidi, ni kombe la dunia akiwa nahodha wa Argentina. Kwa machozi usoni alisema, nimepambana maisha yangu yote kwa ajili ya siku. Sasa Messi si tu mchezaji bora, ni mfano wa kwamba hakuna lisilowezekana unapojitoa kwa moyo wako. Kutoka Rosario hadi ulingo mkubwa wa soka duniani, kutoka kijana mdogo asiye na matumaini hadi kwa GOAT, greatest of all the time. Hii ndio hadithi ya Lionel Messi, hadithi ya ndoto zilizotimia kwa sababu ya imani, mapenzi na juhudi zisizokomaa. Asante sana kwa ukaribu wako zaidi katika makala mbalimbali za kimichezo katika chaneli hii pendwa ya Michezo Kiganjani. Ulikuwa nami Noel Lucas. Wakati mwingine tena tutakutana ili tuje tuweze kuendelea kulindimisha, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Asanteni kwa wakati mwingine tena.